Kwa nini nilianza na hiyo mada ya kuhusu mambo ya siku hiyo duniani kwamba enyi wa Galatia nani amewaroga?
Ehe,
Enyi wa Galatia nani amewaroga?
nani amewaroga?
Umeona? Na Yesu akakwambia hakuja kutengua torati bali kutimiliza torati.
Ni kweli,
Kwa sababu sheria mara nyingi ipo kimwili zaidi, haipo kiroho.
ndio,
Na akasema hakuna mtu hata mmoja anayeweza kuwa mkamilifu kwa kufuata sheria, kwa sababu waliosema wasiue waliua na wao,
ni kweli, ndio,
waliosema wasidanganye na wao walidanganya. Kwa hiyo wale wale ambao walitunga sheria walikuja baadaye wakaenda kinyume na hizo sheria. Lakini pia katika maisha hawezi kuhesabiwa haki kwa kufuata sheria, kwa sababu mkamilifu ni Mwenyezi Mungu pekee
ndio, peke yake
peke yake, huyo ndio mkamilifu.
kabisa.
Kwa hiyo kumbe katika sheria Said Muhammad, katika sheria hatuwezi kuwa wakamilifu katika, bali kwa imani.
Amina, ndio
Sawa. Ndio maana unaona Mtume Muhammad anasema kama nimewaamrisheni, ninawaamrisha msifanyaje?
kabisa, msimwage damu
Msimwage damu. Msimwage damu. Maana ni kwamba kumbe kumwaga damu ni moja ya dhambi mbaya sana.
kabisa.
Kumwaga damu ya mtu.
Kama vile vile alivyosema huyo Mtume Muhammad. Kuna siku fulani tuliongea nikakwambia, kabla ya kifo alitoa usia, alienda kuwaombea waliolala katika makaburi, yani wapendwa wetu wa waja wema waliofanya mambo mazuri. Alienda kuombea dua, alipotoka pale akasema, sihofii kwamba mtaabudu masanamu badala yangu, hiyo sio ninalohofia mimi, mtaipenda sana dunia ikafika hatua mkauana wenyewe kwa wenyewe, na mkifanya hivyo ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itakuja. Tafsiri yake tutafutwa kama walivyofutwa wa kabla yetu sisi. Watu wa Firauni wamefutwa.
Dunia sio fi. Naomba rudie kidogo hapo watu wasikie vizuri kidogo tu hapo.
Sasa ili mambo yasiwe mengi, ngoja nikusomee moja kwa moja, ili tukiisoma itakuwa vizuri zaidi kuliko nikisema tu hivi, kwa sababu sijaikoti sana.
Asante. Asante. Asante.
Sasa hapa tuendelee kuongea ili niipate, wewe niendelee kunipa mada ili niipate.
Sasa hoja yangu kubwa ni kwamba vita vya Mashariki ya Kati viko kimwili zaidi.
Ndiyo,
Waislamu wa Mashariki ya Kati wanarejelea Qur'ani.
ndiyo,
Viko vifungu kwenye Qur'ani ambao vinawatia moyo na kuwashawishi pale kuwapa mwongozo wa kujilinda zaidi,
ndiyo.
kwamba anayetaka kukuua muue kabla hajakuua. Kupigania haki ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kupigania haki. Ukija kwa Wayahudi na wenyewe pia wanatumia sheria.
Ndiyo,
Changamoto kubwa Saidi Muhammad Omari ni kwamba watu wa Gaza, watu wa Palestina kwa ujumla wao wamekuwa wakionewa kwa muda mrefu.
naam,
Pengine Myahudi asingekuwa mkorofi hivi, asingetumia akili za kimwili zaidi.
ndiyo,
Ndio maana viongozi wa Hezbollah, viongozi wa Hamasi, viongozi wa Wahuthi wa Yemeni, viongozi wa Islamic Resistance Army of Iraq, yani yale makundi yote ambayo yanaungwa mkono na Iran, iwe ni Islamic Jihadi, iwe ni Mujahidina, wote nyuma wao wale wote.
ndiyo, ndiyo,
Kuna siku moja nilisikia kauli moja anaizungumza kiongozi wa Hamas kama na kiongozi wa Hezbollah, akasema ya kwamba kama nakumbuka vizuri kauli ile aliyoizungumza kwa uchu, akasema kwamba vita vyetu sisi na kwenye waraka pia ambao waliutoa Hamas, nadhani wiki moja iliyo wiki mbili zilizopita, waraka waliotoa Hamas walisema kwamba vita vyetu sisi sio dhidi ya Wayahudi,
ndiyo, ndiyo,
vita vyetu sisi sio dhidi ya Wayahudi.
ndiyo
Wayahudi ni watu wema, Wayahudi hawana shida na ardhi.
kabisa, Ndio.
Wayahudi hawana shida na maeneo takatifu. Wayahudi hawana shida na Waislamu, hawana shida. Vita vyetu sisi ni dhidi ya Wazayuni.
Ehe.
Wazayuni hawana dini.
Ndio.
Wazayuni hawafuati ile Mikra au Tanaki ama Hebrew Bible ama hawana dini. Wazayuni wanaangalia namna gani ya kutekeleza mifumo yao, kutekeleza mambo yao ya hovyo, utapeli, unyang'anyi, umiliki, kutawala watu wengine. Hao ni Wazayuni.
Asante.
Wazayuni wao ni sehemu tu ndani ya Wayahudi. Katika Uyahudi wako Wayahudi, Wayahudi ni imani, Wayahudi ni dini. Alafu ndani ya Wayahudi pia wako Wazayuni ambao hawafuati hiyo dini, hawaamini sana mambo ya kimungu.
Ni kweli.
Wapo hao hao Wazayuni ndio wafadhili wa hiyo dini. Sasa akasema kwamba sisi Hamas hatupambani na Wayahudi. So Wayahudi ni mambo ya imani, tunapambana na Wazayuni.
Sawa sawa.
Saidi Mohamed Omari, umenielewa hapa?
Nimekuelewa vizuri kabisa kabisa.
Sasa vita vinaendelea Mashariki ya Kati.
Na pale nimepapata tayari.
20 20 20 20.
Haya, hapa panakuja ugonjwa wa Mtume na kufariki kwake. Miezi miwili baada ya Hijjat al-Wada, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishikwa na ugonjwa wa kuumwa na kichwa na homa. Lakini muda wote alikuwa akijitokeza kufanya shughuli zake kama kawaida. Katika hiyo hiyo ya kuumwa, alikwenda Uhudi na kuombea dua mashahidi waliozikwa mle. Pale alitoa hotuba ifuatayo, na nukuu: siwahofii kuwa mtajihusisha na kuabudu masanamu baada yangu, lakini nahofia kuwa mtajihusisha sana na dunia kiasi cha kufikia hatua ya kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kisha mkishafanya hivyo mtaishia kwenye maangamivu kama walivyoangamia wa kabla yenu. Mwisho wa kunukuu.
Anasema nahofia kwamba mtaipenda nini?
Turudi. Sihofii kuwa mtajihusisha na kuabudu masanamu badala yangu, lakini nahofia kuwa anachofia yeye hiki anajua kitakuwepo.
Ndio. Nahofia.
Sasa hiki hakikutisha, lakini nini kilichokatisha? Kama vile tulivyosema sisi tu mwanzo pale vita zinaanza, sio tunaangalia hapa tukasema yajayo yajayo ni ya kutisha, hayaelezeki. Tulisema hivyo.
Tulizungumza mwanzo.
Kwa sababu Mtume Muhammad naye alisema sihofii kuwa mtajihusisha na kuabudu masanamu baada yangu,
Ndio.
lakini nahofia kuwa mtajihusisha sana na dunia kiasi cha kufikia hatua ya kuuana wenyewe kwa wenyewe.
Hapo hapo.
Ya nukta na pana nukta.
Hapo hapo.
Naam,
Sihofii kama mtajihusisha na kuabudu masanamu badala yangu,
ndio
ila nahofia mtafanyaje?
mtajihusisha sana na dunia
Mtajihusisha sana na dunia
kiasi cha kufikia hatua
kiasi cha kufikia hatua
ya kuuana
ya kuuana.
wenyewe kwa wenyewe.
Asante sana. Asante sana.
Naam,
Huyo ni Mtume Muhammad alikuwa anazungumza na watu wake
naam, hiyo ndio karibu na kuondoka hiyo.
kwamba hiyo karibu na kuondoka hiyo, kwamba yeye hana wasiwasi na nyie kuabudu masanamu. Yeye hayo mambo hana wasiwasi nayo,
Anajua andika muda sio mwingi.
hayo mambo hana wasiwasi nayo kabisa. Yaani yeye hana wasiwasi kwamba mweze kuabudu masanamu, hapana, ila ana wasiwasi kwamba mtajihusisha sana na ya dunia.
Hapo niyaweke sawa kwanza, niyaweke sawa.
Yeah.
Hata mimi kinachoniogopesha hapo, kwa nini mnalielewa sana hapo? Kujihusisha sana na dunia, tafsiri yake kuna watu viongozi wanataka wawe miungu katika hii dunia na kufanya wanachokitaka, kiasi kwamba hawataki kuweza kuachia madaraka, wako radhi kuua watu sana. Kwa hiyo baada ya kuuana sana, kinachokuja kutokea, Mwenyezi Mungu lazima atufute. Yaani tukifikia hapo tu atajua hawa nimewapa akili, lakini akili wanazitumia vibaya, anafuta. Hicho ndio kinachotisha, na Mtume Muhammad ameogopa sana hicho, amestuka sana, kwa sababu madhara ya hapo mbele baada ya hiyo yote ndio ile Aliyosema Yesu, aliwaambia Yesu kipengele fulani, walisema hekalu limejengwa sijui kwa nini kwa mawe mazuri, akasema sasa niwaambie, alitabakia jiwe juu ya jiwe. Yaani hili jengo si linasifiwa, lakini halitabakia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaondoshwa.
Basi Mashariki ya Kati kama alivyosema Mtume Muhammad alikuwa anahofia kwamba mtaanza kumalizana nyinyi, kuuana nyinyi kwa nyinyi, na kwa kufanya hivyo basi mtaangamia. Kwa hiyo Saidi Mohamed Omari,
Naam.
Mashariki ya Kati, Wazayuni kwa ujumla wao na wote ambao tayari wameacha yale mema ya Mwenyezi Mungu, wameamua kuyashika sana na kuyapenda sana ya dunia.
La, naam.
Sasa hivi wanauana wao kwa wao kwa sababu wameyashika sana ya dunia.
Ya dunia.
Mtume.